Kiakili. Yo Allah asema inna fatahna laka fatahan mubina, fatahan mubina, mubina. Kuna fatah lakini sio mubina, mubina yani kwa kweli hii ni ya wazi, imezidi uwazi wake. Subhanallah. Kwa nini akashuhudia matunda? Maana yake Mwenyezi Mungu anaposema au natawafayanaka, au tukuue sisi, hatuwezi kukuua kabla hujashuhudia nini? Matunda ya hawa korofi. Maana yake anampa maliwazo avumilie tu, avumilie aje aone. Na hizi aya hii ni Maka, bado haja kwenda Madina, bado yuko Maka. Maana yake bado ile ligi ya dini imepamba moto. Shekhe, ligi ya dini shekhe, kukicha asubuhi kufika jioni ni shida. Waislamu walivyokuwa na hali ngumu, lakini akashuhudia yote. Akamshuhudia Ibn Khattabi radhiyallahu anhu, amesilimu mbele yake, kafurahi, qarra aini, macho yake yakaburudika. Subhanallah. Akawashuhudia wote hawa ambao tunawasema masahaba mbalimbali, watu vigogo mbalimbali, waumini mbalimbali, akawashuhudia mpaka watu wa Taifu, wajomba zake waliokuwa wabovu wanampinga na kumfanyia madhila na kumpiga, akashuhudia kabla hajafa, akashuhudia yote. Subhanallah. Ya, ndio maana hata ile Taifu baada ya kile kisa kwenda kupigwa mawe na anavuja damu, Abubakar Siddiq anampangusa damu zile zisishike ardhi. Malaika wawili wateremka, Jibrilu na Malakul Jibali, malaika wawili. Faqala ya Rasulullah, ana Jibrilu, unanifahamu mimi maarufu kwako bwana, mimi ndo mshikaji wako, lakini nimekuja na ujumbe, nimekuja na mtu huyu kiumbe akusalimie, ajiseme ni nani. Yule malaika akasema, assalamu alayka ya Rasulullah, ya Muhammad, amani ziwe kwako Muhammad. Ana malakul jibal, mimi ni malaika wa milima, yani ni wakala wa milima katika dunia hii. Milima yote mikubwa mizito yenye fujo, mimi ndiyo wakala. Nuqallibuhum kaifa asha, nageuza milima ninavyotaka mimi. Ile milima nang'oa, narusha chini, vumbi, hamna mlima tena, mimi ndo kazi yangu. Subhanallah. Mola wako amenituma, Mola wako amenituma. Maneno haya anayazungumza malaika Malakul Jibali mbele ya Jibril na Muhammad bin Abdullah, akiwepo Abubakar Siddiqi. Nimetumwa na Mola wako. Ametumwa nini? Kwamba inshita, ukitaka mtume wewe, kwa madhila uliofanyiwa hapa kwenye ardhi hii ya wapi? Ya Taifu. Inshita, ukitaka watu wa eneo hili, la utabiqu alaihimu al-akhshabain, mimi kama malaika. Hii Taifu Waislamu iko bondeni, ni bonde, huku mlima na kule mlima, bonde. Ndio maana ni ardhi nzuri, eneo zuri la hewa baridi, yani sehemu ya jangwa, lakini haina nini? Haina joto, na tende zake ni nzuri, mazao yao zile bustani zao zile zinakuwa nzuri, na watu wa kule wana hali nzuri ya mazingira, yani Waarabu wenye hewa nzuri, oksijeni nzuri ya asili. Hata watu wa Maka inapozidi joto sana wanakwenda kupumbaa wapi? Taifu. Waislamu tuko vizuri eh? Sasa Taifu iko kwenye bonde manake. Akawaambia Muhammad, yeye ukitaka wewe la utabiqu alaihimul akhshabain, ni wakutanishie majabali mangapi? Mawili, jabali lile na jabali hilo, nivute jabali mbili hizi, nifute watu hawa kijiji kizima. Sallallahu alaihi Muhammad. Kauli nzuri sana eh? Afu shapigwa unavuja damu, unasemaje wewe? Sasa ndio kweli bwana, nisaidie bwana, maliza wote, si ndio wanake? Wa inshita, na ukitaka, la usabba alaihim adhaban sabba, niwapatie dhiki juu ya dhiki, wasife, ila ni dhiki juu ya nini? Juu ya dhiki. Kauli ni mbili, hamna msamaha.
Ima mlima miwili kutane wafutike, ama dhiki endelevu hadi kiyama kisimame. Mtume kapewa achague kutokana na hali aliyofanyiwa hiyo. Akainama, alivyoinua kichwa akasema, arju min aslabihim, shida kubwa mimi nataraji, yani shida sio kuwaua au kuadhibu, hawana shida. Shida yangu kubwa nataraji mimi kwenye migongo yao hawa wazee walionipiga na watoto wao hawa, nataraji kwenye migongo ya vijana walionipiga hawa, ayukhrija Allah man ya'buduhu wahda, Mwenyezi Mungu aje kuwatoa viumbe wenye kumwamini Mungu mmoja. Nataraji hivyo, na wala hawamchanganyi Mungu na kiumbe chochote. Nataraji kwenye migongo ya vijana walionipiga. Maana walisema vijana nyewe, vijana wale msubiani, watoto wadogo hawa, shika mawe, fimbo, mikuki, rusha, piga mtu huyo. Sasa alivyoangalia adhabu, watu wa adhabu ni watoto, wakubwa wamekaa pembeni. Unaona ligi hiyo eh? Kachonganishiwa hapo, akaona hamna hii ndogo. Hakusema kwamba mimi bwana wameniudhi fanya hivyo. Alisema nataraji kwenye migongo ya hawa walionipiga, kwenye migongo yao Mwenyezi Mungu atakuja kuwaleta watu ambao wanakubali wito wangu ambao wameukataa ndugu zao hawa. Ile kauli ikamshutua malaika, akastaajabu sana. Fawathaba malakul jibal, akaruka juu. Huyu malakul jibali akashtuka. Faqala, akasema sadaka man sammaka raufan rahima. Amesema kweli aliyekusema kwamba Muhammad wewe ni raufu, ni mtaratibu, rahimu, ni mpole mwenye huruma. Amesema kweli Mungu kusema hivyo. Lakad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sallallahu ala Muhammad. Amesema kweli Mungu kwamba Muhammad ni raufun rahimu. Na mtume kwenye maisha yake siku moja anaelezea masahaba akasema, la yarifu alhalimu illa inda alghadab, hauwezi ukamjua mtu mpole mpaka umghadhabishe, umkere, ndio uone ni mpole kweli au ni tasawufu tu ya usoni. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume kauli ile aliyoitoa yule malaika hakutaraji kama mtu aliyepigwa alivyovuja anavyo hali ngumu ile, kama anaweza kuchagua jibu ambalo liko nje ya matarajio kwa upole wake. Subhanallah. Kwa hiyo sasa, au natawafayanaka maana yake, au sisi hatuwezi kukuua mpaka macho yako haya tuyastareheshe yasishuhudie adhabu za watu wako, ila yashuhudie kheri za watu wako baada ya kuwa walikuwa wakorofi. Kwa vizuri eh? Na kweli akaja kushuhudia watu wale waliompia kile kijiji kizima, mpaka leo ni Waislamu watupu, hamna kafiri. Na mpaka leo Taifu katika ardhi za dunia hii, Taifu ni kijiji ambacho ni maarufu maarufu sana kwenye masala ya tarehe, sira ya Mtume. Ukitaka tarehe ya Uislamu, tarehe nini ya Uislamu, ukienda Saudi Arabia, Hijaz, ukienda Maka, wewe panga muda uende wapi? Taifu, ndipo upate Uislamu tarehe yake. Yani ile adhabu walioifanya tukio lile likawafanya wajutie baadaye waliokuja wakauhifadhi Uislamu. Tarehe nzima ni watu wabobezi wa nini, wa historia Taif. Lakini wazee wao walikuwa wauni eh? Walimfanyia uhuni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, umeiona hiyo? Hapo ndipo inaangaliwa subira ya mja kwenye kudhiki. Mtu amekuudhi kweli kweli, amekuudhi haswa. Subhanallah. Da. Kwa hiyo Fa innama alayka albalaghu, Muhammad, wewe ni juu yako watu hawa Waislamu hawa na wanadamu hawa, wafikishie tu ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Fikisha ujumbe wa Mungu, wafikishie. Wapo watakaokubali, wapo wenye kukataa. Tumeumbwa hivyo pia. Watu wengi anakuwa na ile kuumia sana, kupaniki. Bwana watu bwana amsikiliza mkidarasa. Shekhe, tumeumbwa njia ngapi? Wapo watiifu na wabadhilifu, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna mchapu yeye yule ambaye ni mtiifu, hata usipoongea aya na hadithi, kusimama tu yeye anakaa. Subhanallah, moyo wake ni muqbil, umeshakubali kwa Mungu. Yaani yeye mambo yanayo moyo unataka mambo ya Mungu. Na kuna yule ambaye aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minuna.